Lionel Messi alifikia mwafaka wa makubaliano yake ya klabu ya PSG pamoja na klabu ya Barcelona kuweza kufikia mazungumzo ya kuweza kufanya uhamisho wa mchezaji huyo Lionel Messi kwa msimu huu wa majira ya kiangazi, ambapo Lionel Messi mwenyewe aliongea na klabu yake ya PSG anayoitumikia kwa hivi sasa. Pia aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na klabu ya Barcelona, ambapo katika upande wa klabu ya Barcelona walikubali, lakini shida ilikuwa ni kwamba upande wa malipo itakuwaje, kwa sababu kiasi cha pesa anacholipwa katika klabu ya PSG ni kikubwa zaidi kuliko kile ambacho angeweza kukipata kwa sasa, kwa sababu ingeshindikana sana kuweza kupandisha dawa ambalo alikuwa analipata katika klabu ya PSG kutokana na uchumi wa klabu ya Barcelona. Sasa turudi sasa ambapo Lionel Messi mwenyewe alikubali na kusema kwamba mimi ninarudi kwa mapenzi yangu na kuja kuitumikia timu yangu, kuisaidia iweze kufanya vizuri kama inavyofanya hivi sasa. Basi nitarudi tu na nitakuwa ninalipwa kiasi kidogo tu cha pesa tofauti na ninavyolipwa hivi sasa. Basi baada ya kuwa makubaliano hayo yamekubalika na Lionel Messi mwenyewe kuweza kuafiki na kukubali kuweza kulipwa kiasi kile kidogo, basi aliweza kukubali na kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo wataanza kufanya michakato ya kuhusiana na uhamisho wa Lionel Messi kurudi katika klabu ya Barcelona.